Naam, kwa kiduchu tu katika Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, katika maeneo kadha wa kadha, na leo kuna mambo mambo katika Pitapita za kwangu nakwambia. Nikafika eneo la kule inaitwa Chebwon, Kericho. Watu wa Kericho mko pale. Alafu kuna jamaa mmoja hapa alimkemea vikali ndugu yake kwa kuwasiliana na mkewe kupitia kwa WhatsApp. Inasemekana kwamba jamaa huyu alipekua simu ya mkewe akapandwa na mori kugundua kwamba alikuwa ametoa siri za ndoa kwa shemeji yake. Yaani wewe lazima tu uongee na mke wa ndugu yako kwa WhatsApp, mnapiga story mpaka unamuuliza mnaendeleaje, mnapanga nini, wewe una nia gani? Kwa hivyo jamaa akaenda akamkemea kakake unajua ni ndugu yake mkubwa. Kwa hivyo unauliza uliza mke wenyewe kuhusiana na vile ambavyo wana mipango yao inaendelea. Kwa nini? Nawe unaambia yule ndugu ya mume wako kwa nini? Anyway, mwenye makosa zaidi hapa ni nani? Ni mke, ni mme, ni yule ndugu ama ni huyu mke? Sijui. Haya, wewe mwenyewe utajua utasema. Alafu vile vile pia nikafika katika eneo la Makima Mwea ambapo kizaazaa kilishuhudia hapa mtu mmoja na mkeo walipoparurana wakizozania chakula. Ndio nasema kwamba mzee alijipikia chakula chake peke yake na kukosa kumkaribisha mke wake aliyekuwa ameenda kushiriki umbea mtaani. Kwa hivyo Jumama anapenda domodomo. Anaenda kule mtaani anasahau kupika. Mzee akaamua apike. Na alipopika akapika chakula chake peke yake. Sijui mama kwenda umbea ndiye mwenye makosa maana hakupika, ama mzee ndio mwenye makosa maana alipika na hakumwaza mume wake. Haya, watu wakupenda nyef nyef umbea, acha hizo, taribu ndoa yako bure. Haya, nimalizie kwa ajili ya muda katika eneo la Chumvi kule Machakos. Wazi hata ambapo basi kuna pasta mmoja wa kanisa moja sehemu hii anauguza majeraha baada ya kushambuliwa na jamaa mmoja wakizozania mapato ya maji. Na kulingana basi na habari ni kwamba wakazi wa hapa walianzisha mradi wa maji ili kumaliza shida ya maji iliyokuwa imekwama, imeleta shida. Lakini basi kuna jamaa mmoja akaamua kutandikana na kuzozana na mchungaji eti kwa sababu ya pesa za maji. Sasa wewe unapigana na pasta? Wacha kunyoosha. Hiyo ni kunyoosha kidole kwa mafuta ama sasa nani alikuwa na nani ana misuli atandike mwingine? Imagine sasa kama ni pastor angemtandika muumize. Itakuwaje? Na kama basi huyu jamaa angeumiza, ataumiza pastor. Fikiria zaidi. Ni katika Pitapita za kwangu hapo. Kumbuka kusubscribe kwa channel ya kwangu hapo chini. Mungu akutende wema. Tuzidi kusemezana, au sio? Make sure please umesubscribe. God bless you. Ni Pitapita za kwangu hizo.